Salama madam, how are you?
I'm fine, thank you.
Uko poa?
Niko poa kabisa sijui.
Mhm.
Karibu katika mahojiano yetu ya leo Lumen Radio Online. Kwa majina naitwa Beatrice Peter na nitakuwa na wewe jioni ya leo katika mahojiano haya. Habari za utokako kwanza,
Habari yangu ni salama madam. Tuko poa, tuko salama kabisa.
habari za majukumu, karibu.
Asante.
Nafikiri mada yetu ya leo nitaongelea kwenye biashara na utalii. Kama unavyoona kwa sasa wilaya yetu ya Karatu imekuwa na kiasi kikubwa sana cha wageni, kiasi kikubwa cha watalii, tofauti na watalii pia hao wenyewe wanakuja kwenye utalii. Kumekuwa na idadi katika biashara ambazo zinafanyika na idadi kubwa ya watu. Nini kifanyike?
Hopes to take 3 points today.
Kwa sababu biashara zinatoka.
He did say, Thomas Frank, that the challenge today could be no different from Wednesday, but the level of the challenge is the same because there's more expectation on these players here this afternoon than there was against Paris Saint-Germain.
Mfano sasa hivi mahoteli na vyumba vya kulala wageni vimekuwa na idadi kubwa ya watu. Sasa kwa mawazo yako wewe na wigo mpana sasa hivi wa biashara, nini kifanyike au nini kinatakiwa kifanyike kuendeleza biashara au kukutanisha hawa wafanyabiashara watalii ambao wanategemea hawa wafanyabiashara wanategemea utalii na hawa watu wa utalii wanategemea biashara ya Karatu.
Richarlison got it early on to give Spurs the perfect start, but so far they haven't quite been able to
Nini kifanyike?
Okay, asante madam.
make the right amount of progress life difficult for Thomas Frank.
Maono yangu kwamba nini kifanyike ili kupanua wigo wa biashara na kutokana na vile sasa ndani ya jiji la Karatu
But Parker, very smartly dressed in the opposition dugout, will be very, very pleased so far.
biashara zimekuwa nyingi, mahoteli na maeneo mengine pa kupumzika kama maeneo ya homestay.
Too many shirts and ties in the dugout today Steve.
Naonelea serikali watafute njia ya kuwakutanisha wafanyabiashara wote
So away we go in the second half. No changes to either side at half time.
pamoja ili number one waweze kujua changamoto ambayo wafanyabiashara wanapitia, na la pili wafanyabiashara waweze kukutana ili kuweza kushirikiana changamoto yale ambayo wanakutana nayo, na pia kupanua wigo wa biashara zao kwa pamoja.
Just team their things consult. And they're just waiting for the end of the first 45. The Tottenham fans around us are certainly hoping for a little bit more from their team. Really good start, but
Ya, naona kama hivyo ndivyo inawezekana.
not many chances after that.
Serikali wakifanya hivyo, mambo yanaweza jiji hili na serikali inaweza ikakusanya na wafanyabiashara wanaweza wakafanikiwa sana kukusanya mapato mengi, kwa sababu wafanyabiashara wametembea pamoja, wameenda pamoja, wamepanua wigo na wanashirikiana changamoto yale ambao wanapitia kama wafanyabiashara
They the shirts. Spurs managed to start. No trouble Vicario.
Mm.
wakishirikiana na serikali.
Hotspur Stadium is getting something changing at the moment.
Sawa sawa. Sawa, nimekuelewa. So hapa inatakiwa wafanyabiashara na serikali waunganike kwa pamoja ili watengeneze kitu ambacho kinaleta maendeleo.
Substitution by Jed Spence Johnson.
Na kwa sasa hivi idadi kubwa ya wageni
Which Spurs in this time
Mm.
imeongezeka na vyumba vya kulala wageni vinajaa.
Yeah.
Wewe unatoa maoni nini au unaonelea nini kifanyike ili kuweka mazingira rafiki ya umma? Unashauri nini wafanyabiashara?
Mimi nashauri wafanyabiashara namna hii, mfano kama homestay ambao Royal na ambao hivi sasa ndio hiyo inafunguliwa kesho kutwa na mingine imeshakuwa tayari.
Takes to Far. To say the least. But now deals with it.
Wafanyabiashara wawe na maono kama hayo ambayo Royal Stay wako nayo, kwa sababu inawezekana kutokana na wingi na population ya wazungu, population ya biashara vile imekuwa kubwa,
Pass. Spurs to Spence. Johnson.
Mm.
na unakuta zingine manyumba za kulala wageni zimejaa, lakini watu wanapokuwa na zile homestay inawapa hafueni wageni kwa sababu wanakuwa wanapata mahali tulivu za kupumzika,
Richarlison. Cross. Mr. Shooting star. Pass to Kudus.
Mm.
mahali tulivu za kukaa, mahali tulivu za kufanya
Short to second half.
tuseme makubaliano za biashara, vikao ya
Ndio, ndio.
Mr.
chakula, familia, watu ambao wana familia wanapata nafasi ya kwenda kukaa mahali kama maeneo hayo.
Expectations already Tottenham now
Nadhani kwamba mawazo kama hayo ni mawazo makubwa sana, mawazo mazuri ambayo pia wafanyabiashara wakubwa wa mahoteli wangetakiwa kufikiri vitu kama hivyo, kwa sababu kwanza homestay ni maeneo tulivu, maeneo ambayo
Overlapping strike in. Tottenham timeout Back and season. Tottenham. Here. Takes
inakutenga mbali na kelele, mbali na purukushani nyingi ya mji.
Ndombele. Right in the thick of it. It looks like very Bracket.
Sasa unaweza ukafanya mambo yako kwa utulivu, kwa sababu ni maeneo mazuri sana.
The decisive moment
Yeah.
Ah, nimesikia kuna vitu vizuri vinakuja African Royal Homestay na kuna project iko njiani ya African Royal Villa Lodge na itakuwa villa kubwa kidogo, nafikiri itakuwa ni project
Early on was a moment from greatly entertained. Against a piece of At the same time.